Pasina shaka yoyote lile ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa muda mrefu hivi sasa limeweza kutimia mara baada ya Simba kuweza kupanda kileleni mwa msimamo wa VPL na kushika nafasi ya kwanza. Hii ni mara baada ya kuweza kupata ushindi wakiwa kwenye uwanja wa Gwambina Complex kunako wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Huu ni mchezo wao wa tatu kanda ya Ziwa, kwa maana ukitazama mchezo dhidi ya Mwadui Kagera Sugar, lakini pia wakimalizana na Gwambina wenyewe, na hivi sasa wamekusanya alama zote 9 na sasa anarejea Dar es Salaam, na mchezo utakaofuata utakuwa ni dhidi yao na Dodoma Jiji tarehe 28 pasina shaka kunako dimba la Benjamin Mkapa, ambao huu ni mchezo wa marejeano. Mara baada ya awali walishinda 2-1 kunako uwanja wa Dodoma Jiji pale mkoani Dodoma, na huu mchezo umemalizika ukiwa na changamoto nyingi kwelikweli. Kuna goli ambalo Simba walalamika hadi kwamba wameweza kunyimwa, na nitakupa kinasaba kidogo ama kwa undani kidogo katika uchambuzi wa kina, maelezo kuhusiana na jinsi na namna ambavyo goli hilo limewezekana na nini ambacho mwamuzi ama mshika kibendera alichokiamua. Kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, tafasiri ya mechi ya Ligi Kuu ndio hii ya hii leo. Nguvu, kasi ya kujituma ndiyo ambayo imeweza kuonesha nia na ya kushindana, ugumu wa kupata magoli, na mashabiki pia walitapika jukwaa na kuonesha hii ni good match. Lakini nimeona goli ambalo linaweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania goli bora la msimu, nahodha msaidizi Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, mkwaju wa takriban mita 30 kwenye kiota cha ndege na kumshinda Mohamed Makaka. Hakuna namna yoyote nyingine bora ambayo Makaka angefanya kuokoa shuti lile. Match winner. Mechi ya pili mfululizo ambayo Simba walihitaji kuzuia hasa vipindi vya pili kwa maana versus Kagera, na hii leo pia, na bado wachezaji wake walipambana kuzuia na kuanzia katika eneo la uwanja, katikati ya uwanja mpaka mabeki wanne wa nyuma. Boko na Kagere walifanya kazi yao kuanzia mbele na kuzuia. Sio kila siku utatawala pia mechi, kuna siku utahitaji tu kuchimba matokeo. Mohamed Bardu, kocha wa Gwambina amesuka kikosi chake vizuri hasa eneo la kiungo. Yusuf Kagoma, Rajabu Athman walikuwa bora sana kipindi cha pili. Walishinda mipira ya msingi yani second balls, na walikuwa na ujasiri wa kupiga pasi nyingi sana mbele. Shida ya daraja la ubora tu wa mchezaji mmoja mmoja baina ya Gwambina na Simba. Gustavo Simon, uwezo wa kulinda mpira, pasi za macho anazuia kwa makini bila kuanguka chini mara kwa mara, mchezaji wa kiungo kuonesha uwezo wake upande wa beki ya kushoto. Lakini hapo ndipo ambapo tunatamani kuweza kuona kamera za Azam TV zinatusaidia watazamaji kutupa engo nyingine ya mbele, nyuma ya goli, juu ya goli na kadhalika. Na ukitazama kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi, line 2 alisema mpira umetoka kwa nje kabla ya kuingia ndani. Matokeo hayo yametokea sana kwenye soka na nafikiri tungeliangalia kwenye TV. Tumepata changamoto ya kuweza kujiridhisha. Niseme Mohamed Makaka alikuwa wa moto sana, Joash Onyango wa moto sana kwa siku hii ya hii leo. Makaka ni golikipa wa Gwambina, lakini Joash Onyango ni beki wa wekundu wa Msimbazi Simba, alikuwa kwenye kiwango bora kabisa, lakini ile goli litabaki pia kwa maamuzi na angle za kamera kutoka Azam TV. Mshika kibendera ametafasiri mpira umezunguka nje ya uwanja kabla ya Onyango kufunga. Huu mjadala ungemalizwa na kamera za Azam pekee. Kinyume cha hapo hatuna ushahidi wa kumbishia. Mshika kibendera amewapa challenge Azam pamoja na TFF kuelekea zabuni mpya. Nini ambacho kinaweza kikafanyika? Ni kitu gani ambacho kinaweza kikachukua nafasi? Lakini mpaka hivi sasa pia unaweza kusema hili ndio goli bora la msimu, ile alofunga Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Timing yake, speed pamoja na namna ambavyo aliweza kuhakikisha kwamba mpira unaenda kimiani. Goalkeeper Makaka hakuona cha kufanya Mohamed, na ndivyo ambavyo Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, what a goal, wow. Mnyama alidhamiria kabisa kwenda kileleni na hivi sasa anashika usukani wa VPL akiwa na nafasi ya kwanza na alama 58, huku anayefuatia akiwa ni Young Africans ambaye kesho analo pambano, anacho kindumbwendumbwe dhidi ya Azam ama waoka mikate ama waoka biskuti kutoka Dar es Salaam, matajiri pia wa Dar es Salaam ambao wanakutana nao sasa kuweza kuonesha challenge na ni kitu gani ambacho kinaweza kaa kimechukua nafasi. Hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 zimekamilika na Simba sasa wataianza safari kuelekea Dar es Salaam, nadhani hiyo kesho, na mwisho wa siku pia kwenda kufanya maandalizi ya mchezo wao unafuata dhidi ya Dodoma Jiji, huku pia wakisubiri draw ya tarehe 30 ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya robo finali. Wafahamu ni nani na nani watakutana naye kwenye hatua ya robo finali. Je, atakuwa ni MC Alger, Belouizdad ama atakuwa ni Kaizer Chiefs kutoka South Africa? Hayo ni majawabu ambayo yatapatikana tarehe 30 mwezi huu, na ni siku chache tu mara baada ya kumaliza kucheza mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji kunako dimba la Benjamin Mkapa. Simba wanafanikiwa kukaa kileleni, wakati huo pia wakisubiri kuweza kupata matokeo ambayo Yatatukia. Kama itakuwa ni sare kwa maana ya Azam na Young Africans, manake Simba ataendelea kusalia kileleni kwa tofauti ya magoli, lakini kama Yanga atashinda atamshusha Simba ambaye ana michezo 24 akiwa na michezo miwili mkononi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andike hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Yote kwa yote, pia tembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini kabla ya hapo pia kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi.